Ufunuo wa pili ni kwamba inawezekana mtu akaishia kufurahia na kuserebuka tu katika ibada ya Christmas na asipate nafasi ya kukutana na Mungu wake katika mahitaji yake. Ukisoma hiyo Luka 2:8 mpaka 14 utaona Biblia inasema, na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kondoo zao kwa zamu ya usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika nikasema watu wengi wanaweza kuishia tu katika kuserebuka kwa vifijo na ndelemo na shangwe kutokana na mambo ambayo Bwana anayafanya katikati yetu, lakini wasichukue hatua yoyote ya kutafuta kujua nini Bwana anasema nao juu ya maisha yao. Bwana anapotenda kitu anafikisha ujumbe fulani, ana message fulani. Usipoipata ile message, maana yake umeshapitwa na wakati, umeshapitwa na hiyo fursa. Kwa hiyo usiishie kushabikia tu, usiishie kushangilia peke yake. Shangwe ni nzuri, lakini kilicho kizuri zaidi ni ile kupokea kila ambacho Mungu anakudirect, kila ambacho Mungu anakuonyesha. Mungu akitenda kitu kwenye maisha yako, usiishie kukishangilia tu kile kitu. Message ambayo iko nyuma ya huo muujiza, message ya hilo tendo ambalo Bwana amelifanya kwenye maisha yako ni nini? Hicho ndio cha muhimu, maana ndio kitakachokufanya uwe sustainable, kitakachokufanya uendelee kuona mkono wa Mungu, kuona baraka ya Mungu. Kwa kushangilia mambo ya Mungu yanayotendeka kwenye maisha yako ni jambo la msingi sana, maana hiyo unaonyesha moyo wa shukrani. Lakini kilicho cha maana zaidi ni kujua nini Mungu anataka uendelee kufanya, ni nini anataka ubadilishe kwenye maisha yako ili uendelee kumfurahia zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, uendelee kumuona zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kufurahia tu kuzaliwa kwa Yesu, kwamba amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu, usijue tendo hili limeleta nini kwenye maisha yako, haikusaidii. Itakuwa ni ya kitambo, itakuwa ni ya muda mfupi, lakini ukijua kwamba huyo aliyezaliwa sio mwanadamu wa kawaida, ameleta uzima kwenye familia yangu, ameleta amani kwenye maisha yangu, amekuja kukomesha mateso yote kwenye maisha yangu. Hicho ndio cha maana.